Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story.
Yep, dada wa stori zake mjini
Bwana, inavyoonekana Karima Story hamwamini kabisa Rayvanny kama ataweza kumvumilia Paula mpaka amalize masomo.
mpaka narudi. Lakini huenda anaweza kawa mnayemzania kumbe sie.
Yeah.
Mnayemzania kwamba Rayvanny anaweza akawa asivumilie, kumbe pia Paula naye asiweze kuvumilia kwa ataka kwenda. Yote yanategemeana. Kwa mfano kumfikia labda Rayvanny kwa sasa hivi
Kwamba Paula anapata bwana, Rayvanny anasema fresh, mbona mimi mwenyewe kitambo.
na fresh. Kwa hiyo maana yake mnaweza kuchukua Rayvanny labda ndo anaweza mtu wa kwanza kupata mwanamke. Kumbe akaja kuwa Faima ndo nani Paula ndo akamtumia message kwamba nimeshapata bwana mwingine. Kwa hiyo kama vipi tafuta tu na wewe huko kwa size yako, au kama vipi rudiana na mama watoto wako ambao ni Faima. Yote yanawezekana, lakini naamini hakuna kitu ambacho kitakuja kitenganishe penzi lao.
Ya, cha msingi tuwaombee tu. Ombea mahusiano ya wenzako na wewe ya kwako atakudumu.
Watu wanakuambia kuna vitu vingi vya kuombea, unaombea mahusiano ya watu.
Eh?
Kuna vitu vingi sana vya kuombea kwenye nchi hii, unaombea mahusiano ya watu. Wana wajiombee tu waweze kuwa salama. Sababu kuna vitu vingi vya kuombea kwenye nchi hii, kuna matatizo mengi sana.
Bwana, hapa Karima Story bwana kaposti video ambayo inamuonesha Rayvanny akiwa anamsindikiza mtoto kwenda airport siku ya jana baada ya kuonekana anaondoka kwenda masomoni.
Yep.
Kama ambavyo tumetoka kuiangalia video, Karima Story akaja akasema nyaku nyaku mpo.
Nyakunyaku wa jiji.
Anasema Rayvanny atavumilia kweli mwanafunzi mpaka arudi kutoka shule.
Likizo. Hivi unaweza kukuta hata mwaka mzima, kwa sababu sidhani kama anaweza kawa anaenda, anaweza kaenda kweli labda likizo hata miezi 4 hivi akarudi.
Akawa likizo lakini akakaa kule kule. Kuna mambo ya field, kuna mambo ya nini.
Kwa sababu hatujui utaratibu wa kule upoje, kwa sababu unaweza kusema basi sisi labda kule sisi tunajua kwetu semester inakata baada ya miezi 4. Sasa je, kule na yenyewe ni hivyo hivyo? Na itakuwaje? Sasa mtu anakaa mwaka mzima anarudi baada ya mwaka tena mwakani anarudi tena shule.
Sasa kwamba du labda Rayvanny awe sio mwanaume. Karima Story huyo.
Labda sio mwanaume kamili. Anaweza bana, anaweza kuvumilia, kwani shinda mwaka mmoja ni mdogo sana. Mtu anavumilia tu. Kujikeep busy hata kuweza kufikiria masuala ya mwanamke inakuwa ni ngumu. Tatizo inakuwa mwanamke anaweza kusema yani kweli utaweza kweli kuvumilia kweli, yani kama ulikuwa unanisumbua tu, yani nikaa hata siku tatu wiki unaniambia njoo tuonane. Leo hii kweli mwaka mzima utaweza kuvumilia? Anavumilia kabisa. Kujikeep busy, unakuwa uko busy na harakati zako, unaspendi muda unaongea naye nini fresh. Mambo yanakuwa ni burudani kabisa.
Umeingia saa kwamba jamani, kwani Paula alifaulu au ameenda kusomea wapi?
Leo kuna mtu akasema kwamba, kuna mtu akasema, niona comment anasema kwamba hivi kumbe Ulaya ukiwa na zero unatoboa. Kwa hata mimi nichukue cheti changu nikasome Ulaya kule. Nikasema sio yule alilisiti akawa amefaulu.
Ni city kabisa, lakini watu kipindi kile ambapo Rayvanny ameingia katika skendo ya mahusiano naye, sasa watu kwanza huyu ni private candidate.
Akawa amefaulu. Lakini watu wanasahau wanachukua matokeo. Kashafaulu, si nitoka akasome mwezi wa 7 ende form 5 nini. Kwa hiyo watu wanasahau kama alifaulu.
Umeingia saa kwamba Kajala naye jamani anampeleka shule badala angezidisha maombi tu, aliyemtumia akumbuke kumuoa.
Sasa je, kama Rayvanny mwenyewe ndo anataka mtoto asome kwanza, kwamba ameshaona msingi elimu ni kitu cha muhimu sana, ndio maana amwambia akasome kwanza, ukirudi tufanye vitu fulani vingine. Kwa ndio maana hana haraka kuoa. Anaoia nini? Mtoto anaye bado anatafuta maisha, kijana anataka ajipange zaidi, awe na vitu vikubwa zaidi, ndio maana.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ana pesa za kuchezea huyu mama. Huyu akaja akasema kwa kweli anadhani atasoma sasa. Mtu kaonja dudra yuyu na starehe zote anazijua, anaweza kusoma kweli huyu?
Huyo ndo anasoma sasa. Kwa sababu hakuna kipya.
Kwa sababu huyu anakuwa affected na kitu chochote.
Hakuna kipya, yani hakuna ushawishi kwamba twende sehemu fulani, twende, yani ambao wameshamaliza. Ndio maana nakwambia hata unapotaka kuoa sasa, mfikia sasa this time nataka nioe. Umesha zile stage zote umeshazipita, umeshakuwa na wasichana tofauti tofauti, umeshafanyaje, sema sasa nimekaa na wasichana tofauti, alafu sioni faida yake, acha tu nioe, nitengeneze familia sasa hivi, nione na familia yangu na mimi niwe baba fulani hapo ndo.
Yeah.
Lakini kama bado ndo kwamba umeanza tu ujana papo na kuoa, utatamani uanze kuwa unajaribu na wasichana wengine. Lakini kama ushajaribu unasema Pote ya mbali, sasa nitakuwa nitengeneze familia kwa sababu nishafanya sana, nishakuwa na wasichana tofauti tofauti, sioni kipya, acha nisimame sasa kwenye ndoa yangu. Lakini Paula pia ameshakuta kama ni mwanaume amespendi naye kama bata amespendi sana, anajua vitu vingi kuhusiana na mambo ya kwa hiyo asivi ni shule shule tu. Na asivi anataka kuona hata mama yake anasema mwanangu sio kaniaibisha, mwanangu jitahidi sana, sio unavyotukana mtandaoni. Kwa kama utakubali mwanangu tena kunizalilisha, jitahidi usome. Kwa hiyo mwenyewe anakuwa anamuona mama yake anapitia situation gani, anatukana mtandaoni kwa sababu yake. Asivi ataji keep busy kwenye kusoma ili watu yaani amfurahishe mama yake na wale watu ambao wanamchukulia kwamba anaenda tu kudanga na ataharibu pesa, isiwe iwe tofauti kabisa mnavyomchukulia.
Unaweza ukajikeep busy mwanangu, lakini masomo yanagoma, hayaingii.
Mimi najua yuko smart. Kako vizuri. Yaani unajua ni alafu tunaangalia tu na mazingira alikopelekwa kule. Unakuta kule wana utaratibu wao wa ufundishaji wao labda ni bora zaidi ya huko kwetu. Huenda kuna njia ambazo wanazitumia wenyewe mpaka unaelewa kirahisi tu, yani sema ish, kumbe ni hivi yani. Unajua mtu anakuta hawatumii tena hata muda wa kwenda tena kujisomea, yani ile kukaza kama sisi kwa Tanzania unatoka darasani unasema sasa nitakuwa nijua darasani sijaelewa, ngoja nikakomae mwenyewe hapo, utafute mwana nielekeze. Unakuta kule mwalimu anaelekeza tu anasema ah, nimeelewa sana hapa, ni moja kwa moja, sina haja tena kurudia. Inawezekana mimi ni ufundishaji.
Huyu hapa anasema kwamba anaenda kuuza sura tu huko, wanashinda na yule mtoto wa Mona Lisa, kwamba wanashindana na yule mtoto wa Mona Lisa. Sasa yule alifaulu. Anasema huyu tayari madudu kayajua, labda huko aliko takadange na walimu jamani. Kwa sababu kwamba hapo tu humvumilia na hivyo akiondoka ndo kabisa dogo akatafute wazungu tu huko, aachane na huyu utopolo.
Achana na Rayvanny, akatafute mzungu.
Huyu hapa anasema kwamba Paula akipata mzungu Rayvanny atabaki ni mweusi, kwamba Paula akipata mzungu Rayvanny atabaki na weusi wake. Anasema kwamba jana ilikuwa ndo siku ya mwisho. Anasema kusoma katiba, akirudi anarudi na mzungu pamoja na mtoto wao.
Kwa majani kwa ndio siku ya mwisho kusoma katiba.
Huyu mwingine anasema kwamba wanasemaje huyo, nina mashamba hayajalimwa wiki sasa, kama hujanifollow basi fanya kwamba basi nakufanya msukule ili ukaanze kazi.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kalipa ada kubwa, gharama za usafiri kwa moyo wote, hapo itambidi avumilie.
Nani mtoto au Rayvanny?
Rayvanny sasa kalipa ada kubwa.
Okay, kwamba mimi ndo nimelipia gharama zote, ngoja tu nivumilie tu.
Ngoja nimvumilie tu mtoto. Ili kwa sababu nikichepuka tu hapa mtoto ananikataa, alafu hela yangu nitairudishaje?
Hapa mtoto ana hela na hela yangu inakuwa imetembea hivyo. Na kama toa tu sadaka, hata kama milioni 10 fresh tu kama sadaka, ni maisha yanaendelea kama kawaida mengine. Lakini tumtakia kila la heri bana, mtoto akasome vizuri na arudi akiwa salama, asirudi na kaanko.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.